Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaikimbia anaitwa Rita, na huyo mshikaji anayemfuata kwa nyuma anaitwa Timi. Sasa akafika pale akamsimamisha, akamwambia dada samahani. Akamwambia vipi, unasemaje? Nimekuona na nimekupenda, natamani tuwe marafiki. Sema sijakusikia, unasemaje? Ambia nimekupenda, natamani tuwe marafiki. Ambia wewe unajisikia unachokizungumza kwanza? Yaani wewe hivyo ulivyo, angalia viatu vyako, angalia ulivyovaa, unafikiri unaweza kuwa na urafiki na mimi? Wewe una hadhi ya kuwa na rafiki kama mimi? Akaambia nakuomba kabisa usije ukanifuatilia tena. Sitaki kabisa. Alafu shina siku. Nilikuwa naenda zangu jogging vizuri kabisa. Yaani hapa siku imeshaharibika, bora tu nirudi nyumbani. So akawa anarudi nyumbani. Akaambia na kile ulichoweka pale ni nini kile? Akaambia ile ni gari yangu. Ule uchafu ndio umeweka pale. Eh, akaambia nitaita walinzi waende kuitoboa toboa matairi ile. Naomba ukaitoe muda sio mrefu. Sitaki kabisa kuiona pale. Wewe una shida gani? Dada anaondoka huko analalamika. Mzigo unaitwa Substantial Maid. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Sasa mshikaji baadaye akawa amerudi nyumbani. Amekutana na huyo sister yake anaitwa Nancy. Akawa anamwambia yani leo bwanangu, yani nilikuwa nimepata mavazi ambayo Patrick amenipa. Nikaenda kwa yule dada ambaye nilikuwa nakwambia kwamba kila siku nampenda. Ah, yule dada kanizalilisha wewe, kanizalilisha mno. Yaani sijapata kutukana kama nilivyotukanwa leo. Ameniambia kwamba naonekana vibaya, sura yangu mbovu. Yaani sijui atanifanyaje. So mshikaji yeye alikuwa akimpenda sana huyo dada na alikuwa akimfuatilia kwa muda mrefu. Ila shida kubwa dada anamuona jamani maskini kuwa hawezi kuwa naye kwenye mahusiano. Baada ya pale, Timi akawa amekuja kwa huyo kazini wake anaitwa Patrick, akamwambia kuwa anahitaji amwazime nyumba, amwazime gari na amwazime baadhi ya vitu ili amuimpress yule dada, amvutie yule dada, mwisho wa siku aingie kwenye mahusiano na ikiwezekana amuoe. Sasa huyo jamaa akawa anamwambia kwa unataka nikuazime nyumba, gari na kila kitu. Yaani wewe sasa akija kugundua si atakuacha tu, ataona ni maskini. Tafuta vitu vyako wewe, acha umaskini, wao mawazo ya kimaskini. Akaambia kwani huwezi kunisaidia bila kuanza kunichamba, kunisema ovyo ovyo? Kama unaweza kunisaidia nisaidie, kama hutaki basi sema sitaki, kuliko kuanza kuongea maneno ya ajabu, unanizalilisha. Akaambia sawa bwana, mimi hivi karibuni nitakuwa naenda London, kwa hiyo nyumba na gari na kila kitu nitakuwa nimeviacha hapa. Sasa ikiwezekana huo ndio muda wako wa kutumia, nitakuachia funguo na wewe ndio utakuwa mmiliki kwa huo muda. Sasa baada ya wiki kadhaa kupita, siku hiyo tunamuona jamaa yupo hapo supermarket, yupo na ndinga moja la hatari sana, alafu anazungumza na simu. Huyo mtu anayezungumza naye inaonekana wanaambiana kuhusiana na masuala ya uwekezaji, kwamba hizo hela bwana bilioni 15 hizo zipelekwe kwenye mradi mwingine, kwa sababu mradi huu umeshafeli, kwa hiyo inabidi tupate pesa nyingine. So jamaa akawa anajimombafai, alafu muda mchache kutoka hapo dada huyo Rita akaonekana akiwa anatoka kwenye hiyo supermarket. Baada ya kumsikia mshikaji anaongea vile, alafu yupo amesimama kwenye gari moja kali sana, dada akajisogeza kwa karibu akamwambia samahani. Jamaa akasema ah, okay, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Niambie. Samahani sana. Mimi ni yule dada wa siku ile ambayo tulikuwa tumezungumza wakati ninaenda jogging, nikawa nimekutolea kauli mbaya, naomba unisamee, mimi sipo vile. Leo unaonekana kuwa mtu wa tofauti. Akamwambia okay, sawa, hamna shida. Unajua kipindi kile hata mimi ingekuwa dada yangu ananiletea mwanaume kama yule ningemkataa, kwa sababu alikuwa anaonekana mchafu, hafai. Lakini unajua kipindi kile nilikuwa napitia baadhi ya changamoto, nilifanya baadhi ya investment kwenye serikali huko, kwenye baadhi ya sekta za serikali, lakini haikuwa imeenda through kwa sababu walibadilisha waziri, kwa hiyo mambo yalienda back and forth, sikuwa nimepata pesa zangu, kwa hiyo nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. So akamwambia sawa, kama ni hivyo pole sana. So mshikaji akamwambia okay sawa. Dada akasema kama vipi basi nipe business card yako ili tuweze kuwasiliana zaidi. Jamaa akasema business card hana hiyo business card yenyewe. So anafikiria pale akamwambia kwa nini unataka kuwasiliana na sekretari wangu ili unifikie mimi? Naweza nikakupa namba yangu tu direct, huna haja ya kumpigia sekretari. Ah, okay basi sawa. So akampa namba yake pale, akamuuliza vipi, tunaweza tukaenda lini date, yani tukatoka tupate chakula cha pamoja tuzungumze. Dada akasema hata kesho. Kesho. Akaambia kuna shida yoyote? Akaambia kesho yeye kuna shida kwa sababu nishabuku flight yangu ya kwenda Hispania. Kwa hiyo nafikiri tupange siku nyingine. Kumbe hana flight ya kwenda Hispania wala popote pale. Jamani Mswahili sana. So akawa wameagiana pale, alafu kila mtu akawa amepita na njia yake. Sasa ikawa imefika siku ambayo wameadiana watoke. So hapa anapiga msosi hapo. Dada akawa anamuuliza mshikaji, kwa hiyo unafanya kazi gani especially? Akamwambia kazi ninayofanya ni uwekezaji tu, nimewekeza kwenye sekta mbalimbali, sekta binafsi, nina hospitali, nina majumba ambayo ninapangisha, mengine nauza na kujenga, basi nimekuwa ni mtu mfanyabiashara. Akamwambia okay sawa. Jamaa akamuuliza vipi, umeipenda hii sehemu? Dada akasema kwa kweli sijaipenda, lakini ni kawaida, it's okay. Akamwambia hujaipenda eh? Hapa amenichagulia sekretari wangu, kama hujaipenda basi nimfukuze kazi. Akamwambia hapana, usimfukuze kazi, ni vitu vya kawaida tu. So mshikaji baadaye anarudi nyumbani huko anafurahi, anasema yani yule demu nishampata yani. Akawa anamsimulia dada yake hapo, anamwambia ni sister, yani kila kitu kipo sawa. Akamwambia wewe mchezo unaocheza ni mbaya sana, yule dada akija kugundua kwamba wewe unamuongopea ni maskini. Akaambia aje kugundua wapi bwana, yule hawezi kugundua, kila kitu kipo sawa, anacheza kama Pele. Huyo anazungumza naye kwenye simu hapo, huyo timu anazungumza na Rita. Dada anamwambia kuwa anahitaji naira 200,000 kwa ajili ya kwenda kununua losheni na skin care. Mshikaji akasema naira 200,000 mbona nyingi sana kwa ajili ya losheni na skin care? Dada akasema unasemaje? Mbona mimi hiyo ni bili yangu ya kawaida tu kabisa, yani bili yangu ya chini mno. Sasa Kama huwezi kunipa naira 200,000 kwa ajili ya skin care, hivi utaweza kunihudumia wewe? Kitu gani ambacho utaweza kufanya kwa ajili yangu? So mshikaji baada ya kuambiwa vile akasema okay sawa nitakutumia. Baada wakati simu dada yake kana anamwambia, yani wewe umeweka pesa muda wote halafu bado sasa unaichukua hiyo pesa unaenda kumpa mwanamke kwa ajili ya kununua skin care. Kakangu mbona unapotea wewe? Akaambia nisikilize sister, hayo ni mapenzi hayaingiliwi. Siku hiyo sasa jamaa ikabidi amlete magetoni huko kwa ajili ya kutesti mambo yapo, viliomo vimo, so kijungu kitupu tu au vitu vingine vikawa havimo. So akawa amemleta magetoni hapo, akamwita na mfanyakazi akamtambulisha, huyu ni mfanyakazi wangu. Baadaye wakawa wameenda ndani. So unaona hapo kitandani hapo yaliyofanywa wakafanywa. Baadaye tunamuona huyo dada amekuja kuongea na mfanyakazi, anambia chakula changu kipo wapi? Akaambia madam kipo jikoni. Kipo jikoni unapika mpaka muda huu eh? Wa nakwambia yani usipobadilika nakufukuza kazi. Sasa baadaye huyo timu ameingia hapo anauliza nini kinaendelea, akaambia yani mpaka muda huu mfanyakazi wako hajanipikia chakula, mambo gani haya? Mimi nina njaa bwana. Sasa hajui kwamba huyo mfanyakazi sio wake, na hapo tu anachamba umbea yani. Dada huyo mfanyakazi anamstai sana. Baada ya huyo Rita kuondoka, huyo mfanyakazi akawa anamwambia Timi kwamba yani isingekuwa pesa ambayo umenipa ile kidogo ile, leo nilikuwa namvunja taa huyu mwanamke. Anakuja kunitishia mimi, sijui anifukuze kazi, sijui afanyaje. Yeye anajua nyumba kajenga nani. Akaambia usijali bana, wewe relax, mvumilie tu hivyo hivyo kwa sababu hakupiga kufanya chochote, hamna shida. Baada ya pale sasa dada naye ikabidi amlete mshikaji nyumbani kwake. So ameingia hapo, akaambia ndo nyumba yangu jamani, kidogo kidogo. Akaambia unaionaje? Akaambia nikiangalia hapa sio mbaya, ni sehemu ambayo mtu anaweza akaishi, lakini nyumba kama hii nimejenga kijijini kwangu, nimewajengea wazazi wangu. Akaambia hey, umewajengea wazazi wako nyumba kama hii? Lakini pia nafikiria hapa labda nivunje nyumba yote hii alafu nikujengee nyumba mpya ambayo itakuwa ni bora zaidi ya hii, kwa sababu siipendi, yani sijapenda ilivyo, kuna baadhi ya sehemu zinanikera kidogo. Sasa baadaye dada akawa anamwambia mshikaji kwamba nahitaji pia pesa, unajua nataka nifanye biashara fulani kubwa ambayo itanifanya na mimi nionekane kuwa na hadhi sawa na wewe. Akamwambia mna shida, kuna project fulani hivi nafanya na serikali, kwa hiyo pesa ikiingia tu kitu cha kwanza kuwa nikupa wewe, nitakupa kiasi ambacho kitakutosha kabisa kufanyia biashara, yani ibakia tu kidogo tu hivi, bado tunamalizia baadhi ya vitu. Sasa siku nyingine hapo jamaa akawa ameitwa na dada nyumbani kwake. So dada amemwita, anamwambia kwamba kuna mtu anauza nguo, so anahitaji kuja kumlipia. So jamaa baada ya kufika hapo, anauza nguo ni yule rafiki yake Beki. So baada ya kufika pale, hicho kibeki yake anamshubukia mshikaji, akamwambia hey, jamani wewe, huyu ni mwanaume wangu, mbona unataka kumkumbatia kumbatia hapa? Hebu nenda bwana, ziache hizo nguo zako, nitachagua ile ambayo nitaipenda, mwanaume wangu atailipia, alafu wewe ukija nitakupa pesa yako. Kwa hiyo hizo nguo ziache, mtajaribisha zile ambazo zitanifaa basi. So baada ya dada kuondoka, huyo Rita akawa anaenda kujaribisha nguo na kumuonesha mshikaji ipi inafaa. So jamaa kila nguo ambayo dada anajaribisha anaikataa, anamwambia hii haipo sawa, hiyo haipo sawa. Lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha kuwa achagui nguo yoyote, lakini mwisho wa siku dada akafanikiwa kupata nguo mbili ambazo aliona zinampendeza. So akawa amelipa pale takriban naira 150,000. Huo ni mshahara wake wa miezi miwili mshikaji ameupoteza tu kwenye nguo. So anarudi nyumbani analalamika, anasema mwanamke, yani nimetoa naira 150,000 kwa ajili ya kumnunulia tu nguo, mambo gani haya? Vitu vya ajabu kabisa hivi. Nikiendelea hivi nitafilisika kabisa, mimi nitakuwa sina kitu kabisa. Kwa hiyo hapo anaongea na simu, anamwambia mtu kwamba najua kabisa kwamba hizo pesa zinahitajika kuchukuliwa, lakini sasa kwa muda huu sipo tayari. Najua hayo majumba, kampuni, kila kitu kipo, naomba mnipe muda mpaka nitakapokuwa tayari kuzichukua, kwa sababu sina huo mpango kwa sasa, sina mpango wa kuoa. Sasa baada ya pale, dada kumbe alikuwa nyuma yake anamsikiliza, na mshikaji alikuwa akifanya makusudi kabisa. Baada ya dada kukaa pale chini, akamwambia kuna shida gani kwani mwanaume wangu? Jamaa akasema unajua kuna anko wangu alifarikiji akamwacha mwanawe pamoja na mimi, yani alimwacha binamu yangu pamoja na mimi, so inabidi tupewe zile mali ambazo ameacha, lakini usia aliyouandika kabla ya kufariki ilikuwa ni kwamba ili tupewe hizo mali lazima tuwe tumeoa, lakini kwa sasa mimi sidhani kama nipo tayari kuoa. Akamwambia hey baby, mimi nipo hapa, kwa nini sasa unahangaika? Mimi nipo hapa kwa ajili yako, kama unataka kunioa nioe tu, tuchukue hizo mali, hakuna shida, nipo tayari atakufa kwa ajili yako. Mshikaji akamwambia upo sawa? Akamwambia nipo sawa. Upo tayari kuolewa? Akamwambia eh. Baadaye Timi amekuja hapo kwa dada yake, anamwambia demu umekubali kuoana na mimi, kwa hiyo hapa kila kitu kipo sawa. Akamwambia sasa wewe unaoana naye alafu unampeleka wapi? Yule nampeleka kwenye nyumba yake. Yes, ana nyumba, nitaenda kuishi naye kule kule, alafu ndo nitamuonesha kwamba mimi sio tajiri maskini. Akaambia kakaangu huyu anacheza kamari sana. Akaambia wewe bana, wewe kamari ya nini? Na nafikiri nitamleta hapo ukutane naye. So siku hiyo amemleta hapo mjengoni, sehemu ambayo yeye anaishi na dada yake. So amekuja hapo, huyo hicho kidada kilita kaa anasema hii sehemu wanaishi watu kweli eh? Mbona kama unataka kuniprank hivi mpenzi wangu, niambie kamera zipo wapi? Akaambia mbona sehemu tu nzuri, sehemu wanaweza kaishi watu kabisa. Na baadaye tunamuona dada yake huyo Timi akawa amekuja hapo anamkumbatia, anamwambia ni wewe ni mrembo sana, nimefurahi sana kukutana na wewe eh? Akaambia ni dada yangu. Akaambia sawa, kwa hiyo nipo karibu kumuoa, ndio mwanamke ambaye nilikwambia nampenda sana na nipo tayari kuwa naye sehemu moja. Akaambia okay sawa. Hasa hakukaa pale, dada akasema jamani, kama vipi naomba tuondoke mpenzi wangu. So akawa ameondoka. Baada ya Muda ndoa ikawa imepita. Sasa hapo wametoka kanisani warudi nyumbani. Dada anamuuliza, "Baby, mbona tunapitia njia hii? Tunaelekea wapi?" Mshikaji akamwambia tunaelekea nyumbani. "Ah, nyumbani? Mbona hii njia ni tofauti? Tunaelekea nyumbani. Tumepita route tofauti tu, lakini leo tunaelekea nyumbani." Akamwambia okay sawa. So akawa wametembea, gari imefika hapo, anashangaa wameenda huko kwenye nyumba ambao walikuja siku ile, anamuingiza ndani, anaambia baby, vipi nini kinaendelea hapa? Hapa ndo nyumbani ambako tunakuja kukaa. Akamwambia baby, usinitanie bana. Nipeleke Paris, nipeleke sehemu za starehe. Uliniambia kwamba honeymoon tunaenda nje ya nchi, nipeleke basi. Akaambia nisikilize kwa makini, hapa ndo sehemu ambayo mimi naishi. Baby, usinitanie bana, najua unanijaribu ili kuona kama ikiwa utakuwa maskini bado nitaendelea kukupenda. Kweli nitaendelea kukupenda, lakini Mungu atuepushie. Najua wewe sio wa level hii, najua kabisa wa level hii. Twende sehemu ambayo umeniandalia, twende kwenye mansion yetu, yani jumba letu la kifahari, kwenye magari yetu na kila kitu chetu. Bwana nileta hapa bwana, mimi nishakwambia nitakupenda hata ukiwa kwenye hali yoyote. Mshikaji akaambia nisikilize bana, yale magari, zile nyumba na kila kitu vyote ni uongo, mimi ni maskini na hii ndo nyumba yangu, hapa ndo sehemu ambayo naishi. Akaambia nisikilize babe bana, mimi siku nzima leo nimehangaika masherehe manini, kwa nataka niende nyumbani, nipeleke nyumbani. Akaambia hii ndo nyumba yetu, hapa ndo nyumbani kwetu. Dada akapiga ukunga mzito sana, alafu akawa anakimbia. Mshikaji akawa anamkimbizia kwa nyuma, wamekimbia. Dada akarudi akafika mpaka sehemu ambayo anaishi, so akaingia ndani. Jamaa akaa nje ya chumba ambacho dada ameingia, anapiga hodi, anamwambia baby toka, mbona utoki? Baada ya kuona afunguliwi, akawa ameshuka sebuleni amekaa. Baada ya muda anaonekana huyo mama anaingia hapo, anamuuliza wewe ni nani? Akaambia unaniuliza mimi ni nani? Wewe ndio inabidi nikuulize wewe nani? Hii ni nyumba ya mpenzi wangu, hii nyumba ya mke wangu, wewe unafuata nini hapa? Akaambia nyumba ya mke wako? Akaambia huwezi tu kuingia nyumba ya mtu ukaanza kuuliza uliza maswali. Sasa wakati unazungumza, huyo Rita ndo akawa ametoka kwenye chumba chake, akawa anataka kuingia tena, anataka kukimbia. Akaambia wewe njoo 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 hapo. Kwa kile ambacho nilikuwa naambiwa na majirani ni kweli kwamba unatumia magari yangu, unatumia kila kitu changu, unajifanya kwamba una maisha mazuri, alafu unaleta wanaume ndani ya nyumba yangu. Ah, nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani sikutegemea kama utaweza kufanya kitu cha ajabu kama hicho. Mshikaji akawa anasema jamani, nini kinaendelea hapa? Wewe nani kwani? Mbona mambo yanakuwa hivi? Akaambia yani wewe Rita, Rita umenifanyia hivi kweli? Sasa nakwambia nawapigia mapolisi. Napigia polisi simu waje kuwakamata. Nyinyi ni matapeli kama matapeli wengine. Sobi mkubwa akapiga simu polisi na mwisho wa siku wote wakawa wamekamatwa.
Wakati tunaendelea, nikukumbushe kwamba Wi-Fi TZ wanakuletea Wi-Fi za Airtel za ODU kwa shilingi 100,000 tu, unapata na bando la mwezi mmoja bure kabisa. Wi-Fi zina kasi ya internet ya 5G, lakini pia zina uwezo kuunganisha watu 64. Ukiwa Dar es Salaam au mikoani kote, huduma unaipata bure kabisa, itakufikia. Huna haja ya kulipia usafiri. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa sasa. Wahi kwa sababu zipo chache.
Baadaye sasa dada yake huyo timu akawa ameenda kuwatoa Nancy. So amefika hapo, dada alalamika, inabidi muwe na aibu nyinyi wawili, mnaigiza kwa mna maisha mazuri alafu maisha yenu mabovu tu. Hebu angalia. Dada akasema, yaani tangu nikutane na nyinyi wawili, mtu na dada yake, nimekuwa na maisha magumu tu, nimekuwa na mikosi, yaani kila siku naendelea kuingia kwenye umaskini, umaskini, umaskini. Madamu wangu hakuwahi kunifokea kama vile. Akaambia wewe nyamaza, unazungumza kuhusu madamu wako tena, wewe tunakutamani kweli, wewe ndio ulituongopea kwamba una pesa alafu maisha yako kumbe ni magumu tu. Hivi angalia kwanza, kwanza unanuka. Dada mtu na kaka mtu akawa wanamchangia Rita kwamba ananuka, yeye ni maskini pia. Rita analalamika, anawaambia nyinyi ndio mmeniingiza kwenye huu maskini. Nilikuwa naishi sehemu nzuri tu, kwa sababu yenu nikijifanya kwamba nina maisha mazuri mpaka nimemleta huyu nyumbani kwa madam, mwisho wa siku maisha yameniharibikia. Usiku wa saba za mwanzo mshikaji anaomba mzigo, dada hataki kabisa, anaambia niache. Akaambia nikuache nini wakati wewe ni mke wangu, niache bana. Mshikaji baada ya kulazimisha sana, dada akaondoka kitandani akaenda sebuleni. Siku hiyo hapo mshikaji akawa anamwambia dada kwamba inatakiwa na wewe ufanye kazi, hakuna mtu ambaye ni mfanyakazi wako humo ndani, yaani umeingia haufanyi kazi yoyote, ufagii, upiki. Akaambia nifanye kazi wapi? Alafu mnaita hii nyumba, nyumba gani? Nyumba kama shimo la panya. Akaambia shimo la panya eh. Akaambia nisikilize kwa makini, mimi nakupenda. Unampenda nani bwana? Wewe huwezi kuwa mume wangu, wewe maskini wewe. Akaambia maskini ndio ambao nimezaliwa nao, sasa sikutaki, niache. Dada analalamika pale. Mshikaji akamwambia nisikilize kwa makini, afadhali mimi ni maskini lakini nina kitu kwenye mfuko wangu, na gari ile mbovu mbovu, na pesa ambazo nilikuwa nakupa, lakini wewe una nini? Akaambia nina nini nini? Wewe ndio umeniweka kwenye mazingira haya magumu. Kwanza nikwambie tu, nataka niondoke kwenye hii nyumba, sitaki kabisa kukaa. Akaambia nataka kuondoka, nataka talaka na nitamwita mwanasheria tuandae talaka niondoke. Akaambia mwanasheria gani ambaye utamweza kumuita wewe umlipe, au mwanasheria wako ule wa Instagram? Kana mwambia yani wewe nilivyokuona, nilivyoona hilo nyashi, nilijua kabisa utakuwa mwanamke fulani hivi una pesa. Hivi mfanyakazi gani wa ndani ana nyashi kubwa kama hilo? Akaambia nyashi, nyashi alafu usizungumzie kabisa. Hii niliweka kwa ajili ya watu wenye pesa. Nashangaa umekuja wewe mtu maskini umechukua nyashi yangu bila hata, yani sijui nilikumbwa na nini kipindi kile mimi. Akaa anasema pale dada analalamika sana kwamba mshikaji umemuingiza kwenye tabu, amuingiza kwenye maisha magumu na ajui hata afanye nini. Basi bwana, sasa siku hiyo mshikaji akawa amemletea simu kwa sababu dada pia simu alikuwa amepoteza. So akawa amemletea Android.
Akamwambia umeniletea hii simu Android mia nini? Akamwambia Android hiyo ndio ambayo nimekuwa na uwezo nao wa kununua. Akamwambia ni sikujua kabisa kama nimekuja sehemu kama hii, sehemu ya ajabu. Sasa wakati wanaendelea kubishana pale, sister akamwambia kama hutaki hiyo Android iache hapo, kama huwezi kutumia hiyo simu iache. Dada akawa ameondoka, ameichukua kwa sababu hana namna, inabidi tu aitumie. Kesho yake asubuhi akawa ameingia Instagram live pale, anaongea na mashabiki zake, anawaambia jamani, nimekuja kijijini leo, nimekuja kijijini ndio maana mmeniona nipo kimya kwa muda mrefu na nimeona mazingira pendezi pendezi hapa. Sasa mshikaji akawa anatokea kwa nyuma pale anacheza cheza, anamshikashika dada. Dada akawa anasema jamani, mashabiki zangu, huyo ni kazini wangu, kidogo amekuwa na hizo mambo za kunitania tania. Wakati mwingine dada amemfuata mshikaji hapo, akawa anamwambia kuwa anahitaji pesa. Unahitaji pesa ya nini? Akamwambia nahitaji pesa, unatakiwa unilipe, unatakiwa unipe pesa, usiniulize ya nini. Akamwambia yeye nisikilize, humu ndani haufagii, haupiki, haufanyi kazi yoyote, lakini pia mbali ya hapo haunipi hata mzigo, alafu nataka nikupe pesa. Hiyo pesa wewe unafanya kazi gani mpaka wewe nikupe pesa? Akamwambia yani wewe unilipe kwa sababu umenileta kwenye haya maisha magumu ambayo sikuwahi kuishi hata siku moja. Nilikuwa mfanyakazi kwenye ile nyumba, lakini nilikuwa naishi maisha mazuri. Kwa hiyo nataka unilipe, nataka unipe pesa, nina shida ya pesa. Mshikaji akamwambia nisikilize, siwezi kukupa hiyo pesa. Alafu nishagundua kwamba wewe kichwa chako pia ni kama sponge tu, yani hamna kitu. Akamwambia kichwa changu mimi sio sponge, hebu acha nywele zangu. Akamwambia nywele gani hizo? Akamwambia nywele hizo unaweza ukazinunua wewe. Hizi nywele original, wigi original kabisa ile. Milioni 10 ile. Akamwambia milioni 10 wapi? Wigi hilo la hovyo kabisa, wigi lako la 60,000 hilo, kalume pale. So baada ya pale wakawa wamebishana sana, alafu jamaa akawa ameondoka zake. Kesho yake tunamwona mshikaji analalamika. Dada amechukua laptop ya mshikaji alafu ameenda kuiuza. Sasa jamaa analalamika, anamwambia kwamba yani wewe nilitegemea ndio unipe comfort, nilitegemea unipe moyo nipambane, alafu wewe ndio umekuwa kikwazo cha mimi kwenda chini. Unajua laptop yangu ilikuwa na vitu gani ile? Umeenda kuiuza bila sababu kweli. Kwa mshikaji kawa amechamba sana umbea pale, na akamwambia kuanzia leo sitaki kukuona kabisa kwenye hii nyumba. Sasa baada ya pale, kesho yake asubuhi dada kweli alikuwa ameondoka. Sasa jamaa hapo anaongea na sister yake, anamwambia yani mimi nilimtania tu, sikutegemea kama atachukua kweli uamuzi wa kuondoka, imekuwaje ameondoka? Anamlalamikia. Sasa wakati unazungumza ndio anamuona Rita anaingia, alafu ni kama mtu fulani hivi amepigwa sana ama amechoka. Akanambia ni wewe, ni wewe Timi ndio umesababisha niwe kwenye maisha haya, nimechoka mimi, kwa nini imekuwa hivi? So mshikaji akawa amemkumbatia pale, anaambia usijali, nisamee sana, sikutegemea kama utachukulia personal hivyo na kuamua kuondoka. Hiyo siku tunamwona dada anatembea zake, mara ghafla Patrick akawa amemtokea pale, akamwambia hi, vipi unaendeleaje? Akamwambia hey, wewe ni yule dada ambaye umeolewa na kazini wangu. Akamwambia hey, wewe ni ndugu yake Timi? Hey, ni mimi ndugu yake Timi. Akamwambia sawa, vipi utakuwa tayari kwenda out na mimi nikutoe out tuende sehemu tukapate dinner kidogo, tukapate chakula, vinywaji. Dada akamwambia wewe unafahamu kwamba mimi ni mke wa kazini wako? Akamwambia hey, ni mke wa kazini wangu, lakini wewe hujachoka kuishi kwenye maisha ya kimaskini yale eh? Dada akumjibu kitu, akawa ameondoka zake. Muda kidogo ukawa umepita. Siku hiyo tunamwona dada hapo anatapika, anaumwa. Sasa umeingia ndani baada ya kumpeleka hospitali, inajulikana kuwa ana mimba. Sasa analalamika, anasema yani hii mimba inabidi tuitoe, haiwezekani mwanangu akazaliwa kwenye umaskini kama huu. Mshikaji akamwambia unasemaje wewe? Mimi najua hapa tunajadili kuhusiana na malezi ya mtoto, tena nafikiri atakuwa wa kiume sijui wa kike huyo, yani sijajua ni jinsia gani, lakini yoyote atakayekuja nitampokea. Akaambia hebu nyamaza bana, unajisikia unavyozungumza? Mimi sitaki kabisa kuzaa kwa sasa, sitaki kuzaa kwenye ile eneo baya kabisa hili. Mshikaji akawa anamplease pale, anaambia nisikilize, nitapambana, nitahakikisha huyo mtoto anakulia kwenye mazingira mazuri, tunapata pesa za kumtunza na kila kitu, nitapambana tu, usijali. Sasa baada ya muda pale walipokuwa wanaishi kodi ilikuwa inasumbua, so ikabidi jamaa amchukue mkeo waje kwa Patrick hapo. Wamekuja kumlalamikia shida kwa sababu huyo Patrick alikuwa na pesa. Sasa jamaa akawa anatoa kauli chafu sana, akachamba sana umbea pale. Baada ya kuona dharau zimezidi, huyo dada Rita akamwambia Timi tuondoke. So akamchukua mumeo akaondoka naye. Wamefika nyumbani akamwambia unaruhusu vipi mtu akutukane vile? Eh? Kwa nini unaruhusu hivyo? Akaambia yule jamaa ndo alivyo, ukienda kumuomba msaada lazima akupe maneno machafu. Akaambia hapana, kuwa na heshima kidogo, kuwa na dignity, wewe una utu wako, tunza hadhi yako, kwa nini unamruhusu akufanyie vile? Akaambia nisikilize, wewe ni mume wangu mimi. Akaambia mume wako? Akaambia wewe ni mume wangu, na sitaki kabisa mtu mwingine akudisrespect mbele yangu, sio vizuri, nakuomba badilika, wewe ni mtu wa thamani sana. So mshikaji pale akawa amepata moyo, alafu akamkumbatia dada. Unaona kwamba washari reconcile, alafu penzi limerudi, yani penzi limekuwa shata shata. Sasa hapo siku hiyo mwenye nyumba akawa amekuja tena, amekuja kudai kodi, alafu akawaambia kwa amewapa siku 3 tu, ikiwa atashindwa kumpa kodi yake basi wataondoka, yani ama atatolea vitu wataondoka kwa lazima, atawapa notice. So baada ya pale mshikaji akawa anapiga sana kazi hapo, unamuona anabeba matofali, dada naye alikuwa ametoka kutafuta kibarua mahali, wanasalimiana, maisha yanaenda kwa sababu mtoto inabidi asurvive. Sasa kwa sababu kodi ilikuwa inakaribia, alafu mpaka muda huo hawakuwa wamepata hiyo pesa, wakawa wamekuja tena kwa Patrick hapo kuja kumuomba, anamwambia nisaidie sana ndugu yangu, sina namna nyingine, nimepambana kwa njia ambazo nazijua mimi nimeshindwa. So Patrick akamwambia Kuhusu kodi, hiyo pesa mnaoniambia haina shida, mimi nitawapa, lakini kwa sharti moja, naomba mruhusu huyo mkeo aje kulala na mimi usiku mmoja, mwisho wa siku mimi nitatoa pesa. Ile jambo likawa limemkasirisha sana huyo Timi, akanyanyuka akaenda kumchezeshea kipondo pale. Ikawa imepita siku 5, siku hiyo tunaona mshikaji anarudi nyumbani, mvua inanyesha, anakuta mkewe yupo nje, alafu vitu pia vimetolewa. Jamaa akawa amehuzunika sana pale, akamwagi kidogo dada, alafu akarudi tena barabarani kuangalia namna gani ambavyo anaweza akapambana. Usisikie mwanangu, ishu ya kodi isikie tu kwa jirani, si ndio? Sasa jamaa anarudi nyumbani tena, anakuta vitu vimeingizwa ndani, alafu dada amepanga panga pale, anambia imekuwaje, mbona vitu umeingiza tena ndani, kitu gani kimetokea, umepata wapi pesa? Akamwambia nimeamua kuuza baadhi ya vitu vyangu vya thamani ili kuweza kulipa kodi. Akamwambia umefanya hivyo? Eh, nimefanya hivyo, najua kwamba ulikuwa unapitia kipindi kigumu, kwa hiyo ilibidi nikusaidie. Nimeuza heleni zangu za dhahabu, nimeuza vyeni ili kuhakikisha kwamba napata pesa na nimelipa. Najua tu ipo siku utanirudishia hata kama sio leo. Mshikaji akawa amemshukuru sana pale. Baada ya pale jamaa akawa ameenda kutafuta kazi, pambana sana kwa sababu alikuwa na elimu. So ametafuta kazi siku hiyo, amerudi nyumbani na suti yake hapo. Dada akamempokea, anamuuliza vipi? Akamwambia nimepata kazi. Akamkumbatia pale, umekumbatiana, dada amefurahi sana. Mwisho wa siku maisha sasa yamebadilika na kila kitu kipo sawa, kutoka kwenye maisha ya kuigiza kuwa wana pesa mpaka sasa jamaa ameshapata kazi, so obvious pesa zitaingia. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Wewe ambaye umetazama, tafadhali sawa kwa subscribe ili tuweze kufikia subscribers 10,000. Ciao.